Hivi ndo tunavyopeki na kuweka stika. Kwa hiyo huu ndo mchakato wetu halisi. Kwa sasa tunatumia njia hizi ambazo za kijasiriamali, hatujakuwa na kiwanda kikubwa, lakini kuna uhitaji wa kiwanda kikubwa, lakini kwa sasa ni njia za kijasiriamali ambazo kama hivi unavyoona.
Hapa ni nyumbani kwa AbdulKarim Abdallah, Mtanzania ambaye amejikita kwenye kugundua kutengeneza kinga ya UTI, na tunaenda kufahamu mengi zaidi kumuhusu yeye kutokea hapa Mbagala jijini Dar es Salaam.
Nimeamua kutengeneza dawa hii kutokana na 70% ya Watanzania wote wanapokuwa wanasafiri kwenda mikoani mwao huwa wanatumia usafiri wa mabasi. Hivyo basi, wanapokuwa wanatumia yale mabasi, kadri ya muda wa masaa 4 mpaka 5 huwa wanasimama kwa ajili ya kwenda kwenye vyoo kujisaidia haja mbalimbali. Hivyo basi, kupitia vile vyoo kunakuwa na muambukizo au maambukizo ya bakteria wengi wa UTI kwa sababu kila mmoja ana historia yake alivyotokea. Kutokana na mifumo yangu ya kemikali na baadhi ya vitu vya asili, nimegundua hii kinga kwa ajili ya kumkinga mtoto wa kike aliyekuwa kwenye shule ya bweni, aliyekuwa mtaani, mama anayesafiri kwenda kwenye vikao vya serikali na baadhi ya maeneo ya mkusanyiko, kwa mfano kwenye mastendi. Hii kinga ndiyo mahususi kwenda kutumika kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuisaidia jamii ya Kitanzania.
Na je, kuhusu mchakato wa kutengeneza kinga ya UTI upoje?
Mchakato wa kuitengeneza ni ugunduzi ambao unatokana na zao la moja kati ya teknolojia kuu ambayo inaitwa Method of Reducing Sulfur Content from the Diesel Engine and Petroleum Engine. Huu mfumo ni mfumo wa kemikali ambao unazalisha product 13. Kuna waste oil driven cooking apparatus, lakini kwa leo naizungumzia disinfectant of UTI vector ambayo ni zao namba 4 katika mazao 13 kwa ajili ya kumuua bakteria anayeambukiza maradhi ya UTI kupitia katika vyoo. Mchakato wa kutengeneza natumia baadhi ya vitu vya asili ikiwemo mwani na pilipili manga na mafuta machafu. Hivyo mchanganyiko wa vitu hivi na baadhi vingine ambavyo ni kemikali ndio nazalisha hiyo formulation of disinfectant UTI vector kwa ajili ya kuwakinga akina mama na watoto wa kike. Wanaume wana asilimia chache mno za kupata maambukizi ya UTI, lakini mimi napenda nisaidie waliokuwa wengi kwa sababu 98% ya wanawake duniani watalazimika kuitumia hii kwa sababu tunaambukizana, kwa sababu unakuta ofisi ina wafanyakazi 15 lakini wote wanatumia choo kimoja na kila mmoja ana historia yake ya nyumbani kwake alivyotokea.
Vipi vibali vya serikali mpaka sasa hivi umepata?
Kwa Mkemia nimefika na baadhi ya taasisi nyingine karibu nyingi nitazielezea. Mimi ni zao la COSTECH, ni zao la Mkemia Mkuu wa Serikali, ni zao la SIDO, ni zao la NEMC. Huko kote ninakokutajia taarifa zangu zipo. Nilifika kwa Mkemia Mkuu kwa ajili ya, kwa sababu mimi nacheza na mifumo ya kemikali. Kwa hiyo taasisi rafiki kwangu mimi ni kwa Mkemia Mkuu. Na hata hii kinga ilikuwa inasumbua sana kwenye masuala ya usajili kwa sababu ilikuwa haija verify kupitia ofisi ya Mkemia Mkuu, kwa sababu Mkemia Mkuu lazima aone kemikali iliyokuwa katika hiyo product. And then maabara za kimazingira zione kwamba endapo kama itatumika kwenye mazingira yetu itakuwa na effect gani. Lakini hizi maabara zote zilikubaliana baada ya kufanyia upembuzi yakinifu, wakaona kwamba ina uwezo wa kuua huyo bakteria wa UTI kwa 99.99% na ikaverify kuwa ndiyo hati bora kwa kutokea kwenye hilo swala la bakteria wa UTI. Na hakuna kinga ya aina yoyote duniani ambayo imeverify kwa sasa zaidi ya hii, ili hali kwamba kuna dawa, hakuna kinga. Kuna dawa moja inaitwa Amoxicillin Cap, kuna Azuma, hizi ni dawa, lakini kinga kama kinga ya maradhi ya UTI kwa sasa duniani hakuna. Nimegundua mimi ni Mtanzania na naishi Tanzania, kwa hiyo hata nchi yangu itaingia kwenye rekodi kwamba ndio nchi ambayo iligundua kinga ya bakteria wa Wa UTI.
Ni changamoto gani unakumbana nayo katika kazi yako hii?
Changamoto ya kwanza ni kutokuwa na eneo rafiki, kwa sababu mpaka sasa hivi naitengeneza nyumbani kwangu tu ninakoishi, kwa sababu mimi nimepanga, kwa hiyo natengeneza nilipopanga kwa uchache, kwa sababu mpaka sasa hivi wateja wangu wakubwa ni viongozi wa serikali, watumishi wa serikali. Huwa mtu anakupigia simu, bwana nitengenezee pisi 3, 4 mpaka 5 kwa ajili ya yeye, watoto wake waliokuwa boarding, mama yake aliyokuwa kijijini, watumie. Kwa wateja wangu wakubwa ni viongozi wa serikali na watumishi wa serikali. Kwa hiyo napambana nipate uwezekano wa kupatiwa eneo au kutafuta mimi mwenyewe eneo ili niizalishe kwa wingi, kwa sababu lengo langu mimi ni kuisaidia jamii. Lakini mpaka sasa hivi wateja wangu wakubwa ni viongozi wa serikali na watumishi wa serikali, sio watu kawaida. Lakini muda mwingine mimi mwenyewe najitolea kwenda kufanya usafi kwenye baadhi ya shule na kuspray hiyo dawa kwa ajili ya kuwakinga wale watoto wadogo ambao hawana hatia na hawana uwezo wa kununua. Najitolea kwa gharama zangu, naenda nasafisha na spray. Lengo ni kufanya wale watoto wawe salama. Kwa hiyo nachukua hela ninayolipwa na baadhi ya viongozi wa serikali kama wateja wangu na watumishi, naenda nairudisha tena kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo lengo langu bado liko pale pale, ni kusaidia wamama, watoto wa kike ambao kwenye shule za mabweni na hata ambao hawajiwezi ambao wako kwenye shule za msingi. Naenda mwenyewe na spray, nafanya usafi. Lengo ni kuwafanya jamii yangu iwe salama.
Ni kitu gani ambacho unatamani usaidiwe ama ushikwe mkono zaidi?
Ninachokihitaji ni kuweza kupata eneo ambalo nitatengeneza kiwanda, japo wao walishaniambia nenda taasisi fulani hicho kitu wanafanya, lakini sivyo ilivyo hivyo. Kwa hiyo swala kubwa ni eneo, kwa sababu mimi mwenyewe nina kila kitu. Hii hapa ni kwa ajili ya kina mama kubeba kwenye handbag zao wakienda kwenye vikao, kwenye semina, huwa wanaweka kwenye handbag zao, wakifika unafungua hivi, una spray pale kwenye sinki. Bei yake ni shilingi 5,000. Hii hapa ni kwa ajili ya kuweka katika kile choo cha public au kufanyia kupulizia katika maeneo ya mkusanyiko, kwa mfano vile vyoo vya stendi kwenye mashule mle una spray and then unafanya usafi. Bei yake hii ni shilingi 50,000. Kwa hiyo hii ni ya public ambayo ni milizi 500. Tofauti na hii ambayo ni private ni milizi 20 kwa ajili ya kuweka kwenye handbag. Kwa hiyo hii ni shilingi 5,000 milizi 20, hii ni shilingi 50,000 ni milizi 500.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia Abdurrahman Abdallah akielezea namna gani ameweza kutengeneza dawa hii, lakini ni kitu gani ambacho anakihitaji. Mimi sina la ziada kutoka hapa Mbagala jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Abdurrahman Abdallah akituelezea kwa kina zaidi. Jina langu ni Shununa Haji, lakini nyuma ya kamera ni Samuel Swai. Tukutane tena siku nyingine.